Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo jingine tena, ni zuri la kisasa lakini ni simple, but kama ambavyo unaweza kuona it's clear perfect. Utaona wewe utumie neno gani hapo. Lakini jengo letu hili lina jumla ya vyumba viwili ikiwa na sebule kubwa, sawa, dining area ambayo ni very simple, ni dining ndogo tu, sio kubwa sana kama ambavyo tumezoea katika ramani zingine tukiwa tunaweka jiko pamoja na choo cha public. Sasa hii hapa ndio sample ya floor plan yetu kama ambavyo unaweza kuiona hii hapa. Tunaweza kuona kuna access corridor ndogo sana kuweza kutenganisha vyumba hivi viwili na sehemu zingine za vyumba vya jengo letu hili hapa. Kumbuka nimeweza kuambia kuna vyumba viwili, kimoja ni self, kimoja ni single, public toilets, kuna jiko, sebule pamoja na dining area. Ni sehemu ni ndogo sana kama ambavyo unaweza kuona hapa sebuleni kuna eneo ambalo lina kona na mlango wa kuelekea upande wa vyumbani. Hapo ndipo ambapo tunaweza kuweka dining area, kwa sababu sasa hivi ulimwengu ume advance of course, na mabadiliko ni makubwa sana. Hatutegemei kwamba dining area tutakutana na vitu vingi sana, hapana. Dining area zingine huwa zinakuwa kama counter, ni meza pale inakuwa pamoja imekaa ukutani, baada hapo ni viti vilivyoelekea ukutani. Kutokana na size ya jengo, hatutegemei kuwa na population kubwa sana ya watu wengi sana ambao watakuwa kuwa wakihitaji kupata chakula hapo dining. Kwa hiyo dining imeweza kuwekwa kulingana na size ya jengo kuhakikisha kwamba inahudumia wote ambao wanapatikana katika nyumba hii. Upana wa mita 9.8 na urefu wa mita 11.4 ndio vipimo vya jumla vya jengo hili hapa. Hivi ni vipimo vya jumla. Mtu anaweza akachukua vipimo hivi akachukua akaamua kwenda kujenga. Jamani, lazima utakosea tu, kwa sababu haujui chumba kina ukubwa gani, sebule vipi, la kila kitu ambacho kinachoonekana kwenye ramani hii kinakuwa na dimension gani. Kwa hiyo ni vyema kuwa makini sana pale ambapo utakuwa unahitaji ramani hii, basi wasiliana na sisi tuweze kukupatia ramani kamili. Usije ukaingia kubahatisha bahatisha, mwisho wa siku karibu kazi, kwa sababu ujenzi ni kuwekeza pesa. Sawa. Sasa kitu kingine ambacho naweza kukwambia ni kwamba kama utatumia tofali za blocks, utatumia tofali 1800 pekee kujenga boma. Huwa anatoa details za boma, siwaambii tofali za msingi kwa sababu msingi hutegemea zaidi shape ya kiwanja. Kuna viwanja vingine vina mabonde, viwanja vingine vina milima, minuko. Kwa hiyo shape ya kiwanja ndio huwa inategemea, inakupa tafsira kwamba utatumia tofali ngapi kwenye msingi, lakini pia aina ya udongo ambao inapatikana kwenye kiwanja chako nayo pia inakupa tafsira kwamba utatumia kiasi gani, utatumia tofali kiasi gani kukamilisha msingi, kwa sababu unaweza kuwa na udongo ambao ni mfinyanzi, lazima tofali ziende nyingi kuhakikisha kwamba msingi unakuwa imara. Udongo ambao ni mchanga, lazima tofali ziende nyingi kuhakikisha kwamba msingi unakuwa imara. Kwa hiyo huwa inakuwa ni hivyo, lakini kwa tofali za boma ni tofali 1800 tukitumia jumla ya bati 26. Bati 26 kama unaweza kuona hapo, mbao ni unaweza kutumia mbao ni 50 mchanganyiko ukijumlisha na zile fascia boards za pembeni. Sawa, fascia boards zile unatumia 12 na mbao zingine ina maana ni 38 of course za kench. Na muonekano wa jengo ndio kama ambavyo unaweza kuiona hapa. Jengo ni zuri la kisasa kabisa. Jengo hili unaweza ukalitumia kwa wewe ambaye unataka kuhama kutoka kupanga sasa ukakae kwako, jengo hili linakufaa. Lakini kwa wewe ambaye unataka jengo kwa ajili ya makazi, hili pia linafaa zaidi kwa sababu utalijenga kwa gharama ndogo, lakini pia litakupa faida sana. Kumbuka hii sio contemporary, sawa? Kwa hiyo hii sio contemporary na haihitaji maboresho ya mara kwa mara kwa upande wa roof, kwa upande wa bati, kwa sababu maji hayafikii ukuta moja kwa moja, maji yanashuka kwa utaratibu na kila kitu kinakuwa kimeenda sawa. Kumbuka unaweza ukatutafuta kwa namba hii hapa ya simu 0758260690 na ukatumia WhatsApp screenshot ya ramani yoyote ile pale ambayo unaona umeipenda. Sisi tutakupa utaratibu na namna gani ambavyo unaweza ukaiandaa hiyo ramani na wewe ukaipata. Lakini pia hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tutatumia Makazi Mpanda kuanzia Facebook, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, Threads, kuna Facebook, of course mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unahisi kwamba unatumia, basi sisi pia huko Tunapatikana, hakikisha kwamba unatutafuta huko. Lakini ramani huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kutupa mahitaji yako tukakuandalia ramani ambayo wewe unayehitaji. Huwa hatuandai ramani for demo. Nafikiri watu wengi wamekuwa bwana, naomba uniandalie ramani 1 2 3 1 2 3. Hapana. Huwa tunaandaa ramani kwa makubaliano maalum. Baada ya hapo tunajua kabisa ramani hii inaandaliwa kwa ajili ya mtu fulani na kwa makubaliano ambayo tayari yanakuwa tayari ameshawekwa, ili kuepusha zile kazi ambazo zinakuwa ni za kujaribu. Kazi za kujaribu zile kwa sasa hivi kweli hatufanyi, lakini huwa tunafanya kazi ambazo tunaamini kabisa mteja yuko serious na tunahakikisha kwamba kitu kama hichi kinatoka, kuhakikisha kwamba ubora ndio vitu vingi, kitu cha muhimu zaidi ambacho huwa tunazingatia wakati tunapokuwa tunatengeneza kazi zetu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Namba ya simu ni hiyo hapo, na plans zipo nyingi sana. Karibu kaa karibu nasi, subscribe YouTube channel uweze kufika na video nyingi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.